Moyo wangu tulia, moyo wangu unabati na mapenzi.
Afro-Voice TV. The future is here.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo, mimi ni Ray wa Mwanya na siku ya leo tuna msanii wetu maarufu ambaye anajulikana sana mtaani, ni Zaga Boy au Ray-Z. Nafikiri leo ni mara yake ya kwanza kabisa anaonekana kwenye skrini za kamera zetu za Afro-voice TV, na tutakwenda kuzungumza naye. Wale ambao wanamfahamu watakwenda kumfahamu zaidi, na wale ambao hawamfahamu watakwenda kumfahamu siku ya leo. Habari ya kwako?
Niko fresh simu.
Niko fresh kabisa, namshukuru Mungu. Ya kwanza karibu sana ndani ya Afro-voice TV.
Shukrani.
Nimekutambulisha kama Zaga Boy au Ray-Z. Labda majina kamili unaitwa nani?
Wananiita Jean Claude.
Jean Claude. Okay, unaitwa Jean Claude, imekuwaje ujiite Zaga Boy au Ray-Z?
Kabla nilikuwa na majina mengi sana.
Ndiyo.
Yani nilikuwa naitwa sijui GC, sijui nani, Super, sijui majina mengi sana. Nikaangalia, afu ilikuwa inabidi kila tuseme kila mwaka tuseme ilikuwa inabidi nitafute jina mpya nini nini.
Ndiyo.
Nikaona kwa nini hayo yote nisiyakusanye liwe jina moja. Nikaona Zaga hii, mzee wa kuzagazagaa, imekaa hii.
Imekaa. Okay.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini ulikuwa na change jina kila mwaka?
Napenda vitu vipya vipya ndo maana. Yeah.
Na kwa sasa haupati tena majina mapya?
Yapo, sio kwamba hayapo.
Ndiyo.
Hata sasa hivi nilikuwa nataka nibadilishe jina.
Ndiyo.
Si nani na natumia Ray-Z. Hapa juzi kati nilikuwa nafikiria kubadilisha jina.
Ndiyo.
Yeah. Majina yapo, sema tu mwisho wa siku inabidi ubaki na kitu kimoja, yani uwe mtu mwenye msimamo.
Okay.
Nafikiri nilikuwa bado najitafuta, tuseme.
Ndiyo.
Yeah.
Hivi umeshajipata?
Kizazi. Yeah, sasa hivi yeah.
Okay, sawa, labda tuongelee hapo kwenye kuchange majina.
Ndio.
Wewe ni msanii ambaye ni mtu ambaye uko maarufu sana, watu wengi wanakufuatilia, na kipindi ulikuwa una change majina, watu walikuwa wanapokeaje jambo kama hilo?
Kipindi hicho nilikuwa sijulikani kama jinsi ambavyo najulikana sasa hivi. Sema tu ilikuwa ni watu ambao wanakaa mtaa mmoja na mimi.
Ndiyo.
Yeah. Ila sasa hivi utasikia sijui wapi Edmonton, utasikia wapi Calgary, utasikia wapi. Sasa hivi siwezi nikafanya. Hata nikifanya hivyo siwezi nikajua reaction yao itakuwaje.
Ndiyo.
Kujua labda nifanye ndio nitaona.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi wewe ni msanii ambaye unafuatiliwa sana, ni msanii ambaye umeshakuwa maarufu sana. Labda tungetaka tujue kabla wewe kuwa msanii maarufu, maisha yako yalikuwaje kabla ya kuwa msanii?
Nafikiri changamoto zangu hazitofautiani na wengi wao wanaotokea nchi za uhamiaji kama sisi, namaanisha wa diaspora.
Ndiyo.
Changamoto zinakuwa ni sawa sawa tu na jinsi ambao nimesikia wengine wamepita hapa juzi kati wanaelezea.
Ndiyo.
Changamoto ni au afu ni kama najibu swali ambalo sio wenyewe. Eh?
Yeah, mimi nasema kwamba maisha yako yalikuwaje kabla ya kuwa msanii maarufu kama ulivyo leo, au tuseme ulianzaje usanii wako mpaka kuwa Zaga kama ulivyo leo?
Kumbe niko sahihi.
Okay.
Ni kama changamoto yani ilikuweje kuweje mpaka haikuwa rahisi.
Ndiyo.
Haikuwa rahisi. Ila tunamshukuru Mungu sasa hivi tupo afadhali sana kuliko miaka iliyopita.
Ndiyo.
Ila haikuwa rahisi kabisa.
Labda miaka iliyopita ulikuwaje?
Ilikuwa ni kufanya kitu kwa kubahatisha, kusema kwa mfano kama studio ilikuwa inabidi ulipe kwa saa.
Ndiyo.
Afu isitoshe ulikuwa upati mtu ambaye anakufanyia mix ambayo ina ubora zaidi. Haupati vyombo ambavyo vina record kwa quality.
Ndiyo.
Hivyo ila sasa hivi tuna mastudio nyumbani nini, yani kila kitu sasa hivi ni fresh tu.
Okay.
Yeah.
Ya, mpaka kwa sasa hivi kuna wasanii wengi wanaosema kwamba ukitaka kuwa msanii mkubwa ambaye unaimba vizuri, yani una experience ya usanii, lazima uanze kwanza kwenye gospel. Labda kwa upande wako ulianzia wapi wewe kama wewe?
Mimi niliimba gospel anyway nani muda mrefu sana.
Ndiyo.
Mimi nimeimba gospel muda mrefu, hata watu wengi hawajui kama mimi nishawahi kufanya nani, kuimba kwaya.
Gospel. Ndiyo.
Sio gospel, hata gospel. Nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Anyway, gospel ni vyote ni vimoja.
Ndiyo.
Sasa hivi gospel naimba mpaka sasa hivi. Ila kabla ya kuanza nani, nilivyoanza nani jina langu, anyway nilivyoanza sanaa ni ki official public, yani ki public.
Ndiyo.
Nilikuja kama msanii mwimba nyimbo za dunia.
Ndiyo.
Ila kabla ya hapo ndio nilikuwa nani mfanya gospel, nilikuwa naimba kanisani.
Okay, labda umesema kwamba ulianza kwenye gospel, ukaja mpaka kwenye nyimbo za kidunia.
Yeah.
Labda ni mtu gani aliyekushawishi utoke kwenye gospel uje kwenye nyimbo za kidunia?
Nafikiri wanawake.
Wanawake?
Ndio. Yeah.
Ilikuwaje? Yaani alikuwa ni msanii mwenzako ndo alikwambia achana na gospel ndo ukaja?
Amna hali ya maisha ya kuishi.
Ndiyo.
Nina kasoro moja mimi.
Ndiyo.
Na kasoro ya kujielezea sana. Waga muda mwingi siwezi. Wanaona tu ngoma zangu tu tajielezea tu mwenyewe. Yeah. So kuna mwanamke ilitokea tu hali fulani nilikuwa naona mbona kama utoto sana, mbona kitu ambacho yani kitu ambacho mimi mwenyewe nakuwa nashindwa sasa kumuelezea.
Ndiyo.
Nikafanya ngoma. Nikaona kumbe naweza nikafanya hivi. Ndipo nikaanzia hapo hapo. Na hiyo ngoma yangu nilikuwa na rekodi simu kwa simu hivi. Nikasikia beat hivi naingiza nani.
Ndiyo. Sauti kwenye simu.
Yeah. Ndo hapo nilipoanzia sasa.
Okay, kwa hiyo kipindi ulianza hizo nyimbo zako za kidunia, inamaanisha ulikuwa na ujumbe ambao unataka kupeleka kwa mtu fulani ndo ukaanza hapo.
Exactly. Nilikuwa namlenga mtu yani. Yeah.
Na baada ya kumwimbia malengo yako yalitimia au vipi?
Kusema kweli, kuna kilichotokea baadaye,
Ndiyo.
tukawa na utofauti sana kivile. Sikuendelea kufuatilia ukaribu wake na kujua vipi message yangu alichukuliaje au ilikuwaje, mpaka sasa hivi sijui.
Okay.
Yeah.
Labda baada ya kukamilisha malengo yako au kuwa na yale mawazo tena ya kusema basi nimeshamaliza malengo yangu, acha nirudi tena kwenye gospel, hujawa na mawazo kama hayo?
Amna, ni kama tu sikukuwa na mawazo. Alafu isitoshe ni kama tu alinifungulia ulimwengu mwingine tu.
Okay.
Yeah.
Labda ndo tutegemee siku moja urudi kwenye gospel.
Of course gospel nafanya. Ila mziki ni nani, ni hisia, sio? Ni vitu unavyoviishi, sio?
Ndiyo.
Nikiishi vitu ambavyo vinanitouch sana, ambavyo naona naweza nikatuma message yangu kupitia gospel, nitafanya, na ni kama ni kidunia vile vile nitafanya. Yeah.
Kwa hiyo ndo tunasema kwa namna nyingine wewe unafanya mziki wa kuchanganya.
Exactly. Ila msimamo wangu mkubwa, watu ambao wanaotaka, yani target kubwa yangu mimi inakuwa ni kidunia sana.
Ujue? Ndiyo. Ndiyo.
Yani gospel ni ile tu, unajua bwana, inabidi hata kama tupo tunatembea na mambo ya kidunia, inabidi tu mwisho wa siku tu tunakumbuka kwamba yupo Mungu na hastahili nani kusahaulika. Unaona? Ndo inakuwa nani point yangu kubwa. Watu wakuwa wanakumbuka hata mfanye mfanyavyo, ila mjue kwamba yupo.
Mungu yupo. Okay, sawa. Labda katika nyimbo zako au katika usanii wako, hujawahi kukutana na zile comment za watu za kuambia kwamba wewe ni mtu ambaye hauna msimamo, uko kwenye gospel lakini pia uko kwenye nyimbo za kidunia,
Ndio. Amna bado.
lakini unahisi watu hawawezi wakafurahiwa na jambo kama hilo?
Labda atokee mmoja niambie ya, ila mpaka sasa hivi bado sijaona.
Okay, na kwa mfano ametokea mtu au kuambia hivyo, wewe unaweza ukajibu nini?
Naweza nikamwambia kwamba uwerevu wangu na uwerevu wako unaona ni nani? Ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo.
Huwezi ukaelewa. Bless ujumbe ninaokuletea tu. Wewe kama hujapenda sawa, kaushia.
Ndiyo.
Hivyo tu.
Okay, sawa. Labda kwa sasa hivi labda kuna watu ambao ni mara yao ya kwanza kabisa wanakuona, wanakutana na wewe kwenye Afro-voice TV, labda wanatamani wafuatilie nyimbo zako, wanaweza wakazipata kwa jina gani?
Ray-Z, naandika Ray-Z, unanipata chapu tu.
Wanaandika kwenye mtandao gani?
Popote pale tu.
Popote.
Yeah.
Na hivi kwenye YouTube umeshakuwa na nyimbo ngapi?
Kudadeki, nina nyimbo zaidi ya 40 na kitu. Nafikiri hakuna mtu ambaye anyway, kwa wasanii ambao unawajua wa hapa nje, sidhani kama kuna msanii ambaye ana nyimbo kama mimi.
Ndiyo. Kwa wewe ndo namba 1.
Na nyimbo nyingi sana. Yeah, nafikiri kwenye wingi wa nyimbo alafu isitoshe hata wingi wa video, nafikiri bado niko namba 1.
Ndiyo.
Sio kujiamini, ila mwenyewe ukitembelea tu channel zangu utaangalia ya.
Sio majitapa.
Hamna, si uongo. Alafu isitoshe vitu vyangu vya tofauti sana. Vya kipekee.
Labda ndo tuseme vitu vyako ndo vya gharama sana kuzidi vya wengine.
Hamna, sina maana hiyo.
Ndiyo.
Anyway, ile upendo ambao unaoweka naweza nikasema ndio unafanya vinakuwa vitu vizuri, bora. Yeah. Huenda hata sio gharama, huenda hata ninafanya gharama ndogo sana kuliko hata wengi wao.
Ndiyo.
Ila wewe mwenyewe ukiangalia utajali utasema huyu bwana mdogo yuko fresh.
Okay, sawa. Siku zilizopita na sio mbali sana, siku hizi tu zimepita, sijui kama ni miezi miwili au mwezi mmoja, maneno yalikuwa mengi sana kwa mashabiki, watu wa USA.
Ndio.
Walikuwa wakisema kwamba hapa Canada wanafahamu wasanii kama ni mmoja au wawili. Wengine wanasema kwamba hapa Canada kunaga waimbaji ambao wanafanya vizuri, na tukaja kusikiliza maoni ya wasanii wa hapa kwetu, kila msanii alijibu kivyake.
Ndio.
Labda na wewe ungejibu vipi?
Wanaosema kwamba Canada hatuna wasanii ni kwamba bado hawajatufuatilia.
Ndiyo.
Hawajatufuatilia. Yeah. Ila wapo ni wengi sana, wapo wengi sana.
Ndiyo.
Yeah.
Labda una jambo lolote la kuambia au kuwaaminisha zaidi kama hapa kuna wasanii?
Kwamba kuna Zaga, afu Zaga. Naona kuna Zaga hapa.
Ndiyo.
Zaga OG. Afu kuna mwingine ambao nimesikia naye nani huko huko nani USA naye anajiita sijui nani.
Ndiyo.
Naye sijui Zaga Zaga sijui nini naye anajiita kama kakopi kopi jina langu hivi. Wapo wengi ila wote wajue tu kwamba kuna Zaga hapa.
Ndiyo.
Inshallah Mungu akibless, hii miaka inayokuja sio miaka ya mchezo. Ni miaka ya kuonesha ujuzi mkubwa kupindukia.
Ya kuwapa majibu. Wanasema kwamba Canada kuna mwimbaji mmoja, wataona wenyewe.
Wataona mwenyewe, wataona wenyewe, wataona wenyewe.
Okay.
Kazi zetu zitatuongelea.
Ndiyo.
Yeah.
Tunaongelea kazi, sio watu tu kuonekana mitandaoni.
Amna, wewe ukitaka kuongelea si lazima ufanye vitu, si lazima utengeneze bonge la ngoma, lazima utengeneze bonge la video.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutakutana huko huko kwenye mtandao huko huko.
Ndiyo. Okay, sawa. Ya hapa Canada tuzungumzie sana hapa wasanii wa hapa kwetu.
Ndio.
Kuna jambo moja ambalo ni la tuseme la utofauti sana.
Ndio.
Hapa wasanii wengi huwaga wafanyi kolabo wao kwa wao.
Ndio.
Maana tukiona makolabo za wasanii, unakuta msanii wa hapa anafanya kolabo na msanii wa Tanzania, wa Marekani, wa wapi huko, lakini hawafanyi kolabo kwa wasanii wa hapa zaidi.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini?
Kusema kweli si naweza nikasema labda kutokana na mipango wanayojiwekea wao kwa wao, na ni mipango ya msanii mwenyewe nafikiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Lakini kwa upande wako wewe ni kitu ambacho unakipendelea kufanya makolabo na wasanii wa hapa?
Kufanya na wapa sana, na nimefanya na wengi mimi.
Ndiyo.
Nimefanya na wengi. Nimefanya na wengi. Nafikiri nishafanya zaidi hata watano hapa hapa tu.
Wow.
Yeah, watano hata kupindukia.
Ndo zimeshatoka kwenye channel yako au bado?
Kuna ngapi? Clever tumefanya ngoma ngapi Clever? Kuna Katerina ambayo yuko hewani sasa hivi. Laurent, Rosie, hizi yani ambazo tayari zishatoka. Yeah, ambazo zishatoka. Wapo wengine ambao tumefanya ila bado hazijatoka. Yeah.
Okay, nafikiri hivi ni mwisho wa mwaka, tunataka kufunga mwaka, tumeshakuwa mwezi wa 12, unabaki sijui ni wiki moja, wiki mbili tumalize mwaka.
Kabisa.
Labda tutegemee nini sasa kutoka kwa Zaga Boy?
Kusema kweli huu mwezi huu
Ndiyo.
Sijapangilia kufanya chochote. Na hii yote inatokana kwa sababu ya mchakato wa historia ya career ya maisha yangu.
Mhm. Ndiyo.
Ninachotengeneza kwa sasa hivi ni kama jinsi ambavyo nimekuambia, mimi sitaki kukurupuka sijui mwaka huu. Mimi mpaka sasa hivi nina nyimbo video ambazo ziko kwenye stock.
Ndiyo.
Nina album ambayo iko determine, utauliza majamaa zangu wote ambao baadhi ya wamoja washapita hapa. Nina album
Mhm.
ila nimeangalia, nimefanya mwaka sasa hivi tokea niachie nyimbo yangu ya mwisho. Ninalenga si hao wa USA ndo, afu isitoshe hao ndo wananichokoza hao sana hao.
Wanaosema kwamba hakuna waimbaji Canada.
Aha, hao ndo wananichokoza hao. Ndo niko napangilia.
Ndiyo.
Nataka tukimbizane mwakani, sio? Sasa hivi nimewacha mwaka mzima, si nimekaa kimya mwaka mzima au sio?
Ndiyo, ndiyo.
Acha mwakani sasa tukimbizane.
Mhm.
Tuangalie.
Okay. Wasanii wengi wa Marekani kwa sasa hivi wanatoa ngoma zao. Kwa nini usitoe ngoma zako wewe ili mkimbizane mwaka huu mpaka
Amna, haiko kwenye plan, haiko kwenye plan, yeah. Ila mimi nataka acha waringe kwanza sasa hivi. Wacha waringe kwanza.
ni
Wacha waringe, wacha waringe.
Okay. Hivi Zaga Boy hapa Canada ni wasanii gani ambao waga unawakubali?
Wapo wanangu wengi sana. Na isitoshe mimi naweza nikasema in general wote na wakubali kwa sababu wote wana maoni tofauti tofauti.
Ndiyo.
Na nikikaa nao studio, nikipata bahati hiyo, nikipata fursa hiyo ya kukaa nao, wana vision tofauti tofauti.
Mhm. Ndiyo.
Naona sema kama kisa ambavyo umesema hapo awali, sio fair kutokufanya sisi kwa sisi ngoma sisi kwa hapa hapa.
Ndiyo.
Maana nina uaminifu mkubwa kwamba tukija siku moja kukaa kama wasanii kama hata 7 hapa au 9, tutengeneze kitu kimoja, kusema kweli kitakuwa kitu kikubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ambao nishawahi kukaa nao studio, maoni ambao nimeona ambao wanayo wao, tukiyatengeneza tukiyaweka kwenye nani moja, kwenye sahani moja, chakula kitakuwa kinono sana na watu watapenda sana.
Ndiyo. Ndio mtawaaminisha watu kweli kama Canada kuna vichwa vya muziki.
Alafu nafikiri inastahili tufanye hivyo, au unaonaje?
Ni imani yako tu kuambia.
Wanangwe, mjipange. Kama nyinyi wote ni wakusanye vile. Ila kila kitu na wakati wake. Nafikiri ipo siku tutafanya hivyo, na tukifanya hivyo kusema kweli tutatisha sana.
Nataka tutegemee mwaka huu au mwaka.
Inaweza mwaka huo, mwaka unaokuja huu, nimesema kwamba ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wa mashambulizi balaa.
Mhm. Moto sana.
Kila kitu kinaweza kikafanyika mwaka huo huo.
Ndiyo.
Yeah.
Okay, sawa Zaga Boy. Labda mpaka sasa hivi kuna watazamaji ambao ni mara yao ya kwanza kabisa wanakuona na wanasikia unavyosema kwamba wewe ndo namba moja, sijui sauti, sijui video. Labda unaweza ukatupatia kionjo kidogo kwa kumalizia, tujue kweli Zaga Boy ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, of course.
Yeah.
Nyimbo gani niimbe? Nyimbo yangu ya mwisho. Ila sasa hii ndio nimefanya hapa juzi kati. Acha niwaimbie nani Mkiruga. Ila wengi wanaonitazama sasa hivi si hapa hapa.
Kiswahili. Yeah.
Kiswahili ndo tutakuwa vizuri.
Yeah, ndio.
Bwana wewe, niimbe nyimbo gani? Mbona nyimbo zangu nyingi sana? Oh, twende praise, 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 praise.
Au ndio ungeimba ile ya mwisho kabisa ambayo uliachia ya mwisho.
Ya mwisho kabisa.
Yeah.
Ya mwisho sema nimeifanya sasa hapa juzi kati Marekani huko. Usiwe na hasi, amna, sio, amna, hiyo siwezi nikaifanya tena. Niko nataka kufanya nyimbo, kuna nyimbo mpya ambazo nimezitengeneza hapa juzi kati, sasa zinaniingia kwenye akili. Niko kama ndo nataka kabisa kuimba zenyewe. Acha niwaimbie basi moyo. Asa moyo, moyo wangu tulia, moyo wangu unabaki na mapenzi. Asa moyo, Moyo wangu tulia, moyo wangu kuna batina mapenzi. Eh bwana, ndo Zaga mwenyewe hapa. Nimependa tu niwape hapo kadogo tu, kadogo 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 tu, kadogo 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 sana. Kama ukihitaji kwa urefu zaidi, kafuatilia mambo yangu YouTube platform, sehemu zozote zile utanipata.
Eh bwana we, mimi nitamani uendelee.
Rappelle-toi que tu m'as promis de toujours veiller sur moi.
Wow.
Aujourd'hui, je ne te vois plus. Eh bwana, dis-moi où t'as passé. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Wow, uko vizuri sana. Hongera sana. Lakini pia asante kwa muda wako.
Shukrani sana.
Ya wapenzi watazamaji, nafikiri mmeona video na mmesikia mambo yote aliyoyaongea Zaga Boy. Hakikisha umesubscribe channel yetu ya Afro-voice TV, huo unajipatia taarifa tofauti tofauti. Huyo hapa ni Zaga Boy. Hapa kuna kipaji ambacho kimepoa zaidi. Nenda YouTube kwenye channel yake, subscribe pale, huo unajipatia burudani kupitia nyimbo zake. Mimi ni Ray wa Mwanya na sina la ziada. Bye bye.
Mwenye shepu la Kikongo, mtoto maua maua.